Yaani Bonsina.
Masuke.
Yaani mshikaji, yani one time dogo janja yule mimi nitakuja ni msiku nimkanyage, nimtoboe toboe, afu serikali yote isichukulie mimi, inichukulie mimi mtu mbaya yani.
Msifike huko bana.
Juzi nakula ndete mwanangu, nipo bondeni pale. Napiga misumari, napiga misumari, nakuta kijiwe kimerushwa ta. Kashangaa chini ndo ananifuata huku. Sasa kabisa kijiwe kingine kimerushwa ta. Umeona bwana? Mwisho wa picha napiga macho hivi namkuta muuni kajificha, dogo Kobelo ndo ananirushia yale mawe yani. Kwa dogo anatafuta nini huyu? Bana kanimuue, yani nimuue bila sababu.
Sasa sikia Masuke. Unajua wewe na Kobelo mimi nashindaga kuwaelewa. Kwa nini mnafikia hivyo? Au Masuke umetembea na mwanamke wa Kobelo? Mbona mnakuwa mpatani?
Sio kweli. Sio kweli mwana.
Shida nini hasa?
Sikupita na mwanamke wa Kobelo man. Alafu umeona Kobelo mimi bado dogo janja kwangu. Mimi mizigo yangu Kobelo ya dondoshi. Mimi selela, mimende. Unajua yani.
Tembo.
Tembo yani hii. Si unajua ile tunadondosha. Sasa ndosha vikeli mwanangu, vibajaji tunaendana. Hatuendani.
Sema nini Masuke? Nyinyi natakiwa mpendane. Kwa sababu yani mnapofikia hatua hiyo na hapa kijijini natakiwa tufanye maendeleo sana kuliko ni hayo malumbano ambayo mnayafanya. Lakini mimi nitaongea na Kobelo. Msifikie huko.
Kilichomuona sasa kilichotokea.
Wala usimpige.
Nikamvizia nikamtia mkonzi huo. Sijui kama hajakuja kukwambia yani.
Ndio maana alikuja juzi hapa aliniambia. Kumbe ni wewe, akaniambia mchawi anayeyuka yeyuka.
Oya, nimeyuka wapi?
Mchawi si.
Nimepitia kwa nyuma.
Ukampa.
Oya, nilimtoboa mkonzi.
Ala.
Da, dogo mda mwingine anazikua.
Ala we.
Oya, ukichako chizi.
Usincheke. Usincheke. Uende.
Oya, eh.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Kaniache mkiwa. Uendi huyu. Kama nilikuwa na matatizo singeniambia bwana we Kobelo mme wangu kwamba mimi nina matatizo ama kijijiko nimekishindwa. Mimi niko lazima niondoke hata mjini. Pokea basi.
Halo.
Hello baby.
Habari.
Mzuri, naongea mme wako Kobelo hapa. Baby, mbona umeondoka bila kunambia? Tatizo nini mke wangu Wendi?
Kwa hiyo Kobelo, kinachoendelea hapo kijijini kwenu unajifanya kama ukijui, si ndio?
Hapana mke wangu, lakini bora ungeniambia kinachoendelea ndiyo kitu gani, labda unaweza kuna mtu kakupiga. Na hata kama sawa ulikuwa unajifungia ndani mke wangu, unaogopa wachawi. Nilikwambia nikupeleke kwa ndugu yangu Bonsina ambaye mwenye minguvu. Hilo tatizo lingeisha mke wangu.
Na mbona hata kwa huko kwa wewe bonti wako mimi haukunipeleka? Wewe kijiji chenu kina mauzauza. Hujakaa sawa umeiona hili. Hujakaa sawa umeiona. Kobelo mwenzangu nimechoka. Nimerudi zangu kwetu. Aka mwenzangu sitaki. Kumbe hujanitoa utu kwa sababu gani?
Mke wangu Wendi, nisikilize. Wewe hapo bora ungeniwaga, maana sawa tulikuwa tumejifungia ndani wote, hadi kutoka nje mke wangu unaogopa unakojoa ndani, mimi mwenyewe nakojoa ndani, kiujumla kwa tunakojoleana ndani. Sasa mke wangu wewe hapo ungeniambia kuliko kuondoka umenipigia kufuli, alafu umeniachia mbarua. Mke wangu nimelia mimi. Haki ya Mungu umenikumbusha mbali. Hapa tupo nashindwa kuvumilia mke wangu. Wendi, nakuomba urudi mke wangu. Mimi naishi vipi bila wewe? Eh?
Mimi sirudi Kobelo. Wewe kwa nini usingeniambia tangu mwanzo kijiji chenu kina wachawi?
Ah,
Mimi sirudi Kobelo mwenzangu. Mimi sasa heka heka za kwenu huko mimi zimenishinda, hata sirudi.
mke wangu nisikilize kwanza. Mimi leo nakuomba nipe masharti yoyote kuhama ndani ya kijiji hiki, mimi kinawezekana, mradi nisikukosee wewe. Eh?
Kobelo mimi sitaki Nakwambia sitaki na kijijini kwenu mimi sirudi, naomba tu niache mwenzangu, sitaki Kobelo. Kama kuja kurudi hicho kijiji chenu kibadilike, ndo nitarudi. Lakini hivyo hivyo na waacha wenu kila siku, wala hata sitaki. Hamna cha mgeni wa kijiji, hamna cha nani, wote ndo wale wale. Kwa mgeni wa kijiji ungeweza kunipeleka tungeshanipeleka. Eh? Nakaa ndani mimi, nimejikuta mimi nimekuwa mzimu sasa ndani kila siku, kukojoa ndani, kufanya kila kitu ndani. Kweli Kobelo. Tena uniache kabisa, sitaki.
Wendi. Wendi. Mpenzi Wendi. Wewe niacha mkiwa kweli Wendi. Wendi mimi pasi.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma.
Mambo Meli jamani, vile wajina wangu.
Mzima.
Mi vile mzima umependeza aje?
Jamani, asante Rozi.
Yaani vile umependeza. Unaenda wapi?
Asante. Naenda mjini mara moja.
Alafu vile sijakuona kitambo, kwa mara mwisho nilikuona pale kwa mama mwenyekiti siku ile ya kikao. Vile ulikuwa wapi?
Ah, unajua mimi saizi sikai sana hapa kijijini eh. Kwa hiyo nakuwa nakuja na kutoka nakuja na kutoka. Hapa kwenyewe unavyoniona. Nimekuja mara moja then naondoka naenda zangu mjini.
Basi vile ukienda huko mjini vile uniletee basi zawadi.
Jamani, usijali shoga yangu. Zawadi tu, zawadi gani unataka?
Niletee epo jamani.
Usijali rafiki yangu, nitakuletea.
Bonye.
Niambie dadake.
Alafu vile nilikuwa na maongezi na wewe, tutakutana baadaye.
Ah, haina shida. Naona upo na dadake hapo.
Niko na mgeni anaitwa Mary wa jina huyu.
Ah, haya bwana, dadake huyo. Haya bwana, baadaye.
Haya basi Mary, vile usisahau bwana kuniletea ipo.
Ah, rafiki yangu. Poa, usijali rafiki yangu, nitakuletea.
Usisahau wewe.
Bye.
Haya poa.
Baba, mimi nimetoka hapa vile viatu yani nafika nyumbani viatu sina. Sasa hivi navaa viatu vya sister hivi nimevikuta tu mlangoni, mimi nimekanyaga twende hapa. Mradi hata nije nionane na wanangu, nijue maisha yanaendaje hapa.
Ah. Afu mwanangu ule mchezi karudi yule Skoba yule.
Skoba mwenye demu wake.
Mwenye demu wake.
Ah, mwanangu umetafutia majanga mwanangu.
Nimekutana naye juzi bondeni hapo.
Vipi? Hajasema chochote labda akwambie kwa demu tayari?
Oya.
Oh, vipi familia?
Vipi hapo mwanangu?
Baba,
Kama kawa.
Vipi?
kuyatimba ndo huku.
Ah, mnatimba vipi, mna mapya?
Ah, mapya yapo.
Mna mapya gani?
Cha Yesu ndo ananipanga Skoba akarudi. Wewe unategemea nini mwanangu? Sikukanyagwa hapo.
Skoba akageuka.
Sasa Skoba ni nani? Au kusema labda wa kumfagilia.
Sasa si ndo mwenye yule mtoto?
Ah, nyie sema waoga, sikilizeni.
Ehe, tupe.
Nimekuja na mchongo. Oa, kwenye mazingira ya kutokea maskani ya kule ile kuna kugeuka pale mchikichini mwanangu. Nimekuta na pini. Hiyo pini mwanangu sio poa.
Hizo kodi zako utawala, sio watu wakishirikina kama juzi utokea pale chini pale.
Oa wewe, mimi sina kodi kama kodi unazotoa wewe unajua. Mimi nakupa kodi za uhakika. Nimemkuta na yule Sister Rose yule.
Wa, huyo demu una uhakika sio mwanga?
Yule mgeni afu baba kimetulia kisu kimenyoka hivi.
Acha utani.
Oya we. Kwanza mimi napita pale kwa oya. Ni mwanangu.
Ah. Mwanangu mbona unapenda kuniponza wanangu? Sijui mshajua matatizo yangu mimi mademu wanangu.
Mimi nakuponza ndugu yangu, nakupa kitu hichi hapa unaniambia nakuponza.
Demu ila kanyoka.
Kanyoka mtoto chuma, mtoto kanyoka, mtoto mweupe. Oya, kwanza mimi nikasema ah, oya si yule Rose yule. Nitaongea na wewe si nina shida na wewe baadaye si hivi na hivi. Nikasema ah, poa, yani sijataka hata maneno mengi, nikasema sijakanizoea afu mwisho wa siku ile kama mambo mengi. Nikatibua zangu nikasema hii mchongo lazima nikawafikishia wanangu.
Oa, maelekezo yako hayo.
Umefika baba.
Yes.
Oya. Oya.
Vipi familia?
Bunyi, kaka, shega au vipi?
Utawala mwanangu. Bado poa.
Noma.
Eh.
Eh.
Mambo yashakuwa mengi sasa.
Watoto vipi hawa jamani? Kwani nimekuja tu mara moja ameanza kunyakunya sasa. Eh?
Mkuu, uliniambia kwamba nikamuite Gumbwa kwa ajili ya kikao cha leo. Na nikaona sina budi mkuu kwenda kumuita Gumbwa. Sasa basi, kijana huyo hapo mkuu, kidume cha mbegu. Mzee wako wapelekea moto.
Mtuma Baisa akuite hapa Kilingeni. Nataka niwaongezee nguvu za ziada ili tumdhibiti yule mgeni wa kijiji anayetusumbua kichwa chetu.
Naamini kutuongeza nguvu, huyo mgeni wa kijiji sisi tutamleta hapa.
Gumbwa, umekuwa mpya sasa. Tazameni jamani, hakika amefanyika mpya.
Bolo yang.
Baisa.
Oh.
Ana kideli.
Mkuu, hiki cha wapi hiki? Mbona kama cha Nigeria? Huu uchawi mkuu ulionipa leo, kuna kitu kimeniingia.
Acha shobo.
Mkuu, ana shobo kweli huyo.
Gumbwa, nisikilize ninachokiongea.
Ndio mkuu.
Kiambatana na Baisa mwenye nyota tatu ambaye ninakutegemea kwenye kazi. Baisa, niamini mimi. Mimi ndio kila kitu bwana. Na hakikisha sasa hivi yule mshenzi tunamleta hapa Kilingeni.
Mkuu, nimekuelewa vizuri sana mkuu. Mimi pamoja na Gumbwa mkuu, tunaenda kumleta mgeni wa kijiji hapa mapema sana, mchana kweupe mkuu. Gumbwa, mgeni wa kijiji anatakiwa aje hapa.
Mkuu, nimekuelewa vizuri kabisa mkuu.
Baisa
Mkuu.
na Gumbwa,
Ndio mkuu.
huyu mshenzi mpaka tumjue mwisho wake.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Naombeni mtawanyike mwende kwenye majukumu yenu. Kesho nataka nimuone mgeni wa kijiji hapa Kilingeni.
Hilo limeisha, tunakuahidi. Mimi pamoja na Gumbwa mkuu, tunaenda kumleta mgeni wa kijiji hapa.
Naomba mtawanyike muendelee na majukumu yenu.
Wachawi tunaingia. Mkula anaingia. Wachawi tunaingia.
Hey.
Imba Baisa, imba!
Mkula anaingia.
Hey.
Wachawi tunaingia. Mkula tunavamia.
Wenye kijiji tumevamia. Mkuu, faa sana tukimaliza hii kazi tuingie studio.
Naomba muende.
Gumbwa, haya ndo makazi ya mgeni wa kijiji. Na alikuwa anakaa na mjomba wake, lakini mjomba wake baada ya kuona moto wetu alimkimbia na kumwacha mwenyewe. Kwa hiyo saizi humu yuko yeye tu. Sasa basi, naamini kwa nguvu tulizonazo na tulizopewa na mkuu, leo tunaenda kukatoa kaka mtu humu ndani.
Mganga Baisa, nataka nipime uwezo wangu. Nahitaji niingie peke yangu ndani.
Vizuri Gumbwa. Sasa basi, uwanja ni wako. Vipi? Mbona umetoka mwenyewe?
Sijamkuta.
Haujamkuta? Ah!
Endapo nikifanikiwa kumkuta, nitahakikisha kwamba namwangamiza mimi mwenyewe na kumpeleka kwa mkuu.
Gumbwa, tuondoke.
Hey, jamani, mkombozi wangu Bonsina.
Mama Fatuma kwema?
Kwema za siku.
Salama Mama Fatuma.
Nimefurahi.
Kweli?
Yaani hakuna siku nimewahi kufurahi kama leo kukutana na wewe.
Ah, vipi Fatuma sasa hivi anaendeleaje?
Fatuma, jambo.
Kwako kwa mdada sasa.
Sasa hivi kakua. Jamani, yani nimefurahi kwa sababu mkombozi nimekuona tena, mkombozi wa kijiji. Nina miaka mingi sijakuona.
Kweli?
Mkombozi. Yaani hapa nina imani kuwa matatizo ya kijijini yamekwisha. Wewe hujasikia yaliyopo hapa kijijini kwetu?
Nasikia baadhi. Kuna jingine kwani?
Imefikia hatua mimi navuliwa chupi. Hujazipata hizo habari? Nimevuliwa chupi, nimeteseka, yani ni kwa silali usiku mzima. Nikawa nakaa nasema jamani, mgeni wa kijiji yuko wapi? Anisaidie kama alivyomsaidia mwanangu Fatuma. Ndio maana nakwambia hapa nimefurahi kukuona, kukutana na wewe nimefurahi kweli kweli.
Usijali Mama Fatuma. Mambo mengine hayo pia tunatakiwa tu tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vingine vya kibinadamu, vingine vya nguvu ya giza. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio huwa anajua mwenyewe kitu gani anaweza akakusaidieni kwa wakati gani na kwa saa gani. Kwa hiyo pole sana dada. Sawa Mama Fatuma, usijali. Hilo tuombe Mungu labda anaweza akatujalia. Narudi hapa, nataka niende hapo kwenye nyumbani kwa kina Kobelo. Kishatoka hapo nirudi zangu nyumbani. Asante sana. Nafurahi kuonana na wewe Mama Fatuma.
Nikutukuze wewe, mchawi wa kijiji. Oh, mgeni wa kijiji, mgeni wa kijiji. Na wakati ndo alokuja kuwa mchawi wa kijiji. Nimchekee wa kazi gani? Na ana bahati, una bahati wewe. Kwa sababu mimi sina kinga. Laiti ningekuwa na kinga, yani ningekujibu kwa nyodo kama jinsi ninavyotaka mimi. Lakini nimekuchekea kiunafiki. Yani huyu nimemchekea kiunafiki. Na bado alichokuwa nakitafuta kwangu kakikosa. Yani mganga ni Baisa peke yake aliyokuja kunitibia nyumbani na akanitolea jitu pale. Yani kile kitu alichokitoa huyo huyo ndo alikuwa amekiweka. Eti leo nimchekee, nimtukuze. Aende zake, mchawi mkubwa. Ndo anayekiloga kijiji. Aende zake.
Mwingine mambo ukisikia kama haya lazima upite kujiuliza maana. Mima, Mima, njoo mara moja. Njoo.
Nini wewe?
Mamako vile hayupo?
Hayupo.
Tafadhali. Nilikuwa nakuuliza kitu kimoja. Kuna taarifa vile nimezipata kwamba binti wa mama mwenyekiti vile amebakwa. Ni wewe?
Nimebakwa? Aku mimi sijabakwa.
Una ndugu yako mwingine?
Tupo wawili, mimi na dada yangu.
Ni mweupe?
Anaitwa Umi.
Sijui kama atakuwa ni huyo, lakini nilivyosikia hizi taarifa tu na mtoto wa mama mwenyekiti vile amebakwa. Sasa kwa jinsi ninavyokupenda rafiki yangu, japokuwa kuna figisu, nikasema kuja nije nikuulize rafiki yangu.
Mimi sijui. Labda nikamuulize dada.
Okay.
Hizo taarifa unazosema ni sahihi kweli?
Kwa mimi vile nimesikia ni za kweli, ni za kweli tena kule bondeni. Maana hizi taarifa vile zimetapakaa kote, lakini nikajiuliza anayeishi hapa na mtoto wa mama mwenyekiti ni wewe, na ndio maana vile nikaamua nije nikuulize rafiki yangu. Lakini kwa kuwa umeniambia mnaishi wawili, labda ila mimi vile sijui. Alafu mama yako anawezekana anaweza akatokea saa yote, ngoja vile niende. Ila hizi taarifa zimeniuma nikajua ni wewe.
Haya.
Haya, bye, mimi vile naenda.
Bye. Sasa hizi taarifa lazima nikamwambie mama. Maana huyu mara kwanza nimemwambia kanikatalia. Na huyu je? Ngoja. Mamdogo. Mamdogo.
Ay. Nini tena umeniamsha? Mwenyewe nilikuwa nimepumzika hapa. Maana mwenyewe nimezunguka ndani humo kazi, mara hiki mara hiki mara hiki. Maana una kazi ya kuzurura tu, kipewa kazi moja masaa matatu, kipewa kazi moja masaa matatu. Haya, kulikoni kuja kuniamsha kwenye usingizi wangu?
Mimi kuna taarifa nimekuletea mamdogo.
Umeanza. Haya, taarifa gani tena na umezipata wapi?
Kuna siku nilienda kisimani, nimesikia taarifa kwamba dada yangu amebakwa. Ila nilipokuja nyumbani nikamuuliza,
Hebu tulia. Kwa maana hiyo ulikuwa unapita pale kisimani ndo kasikia watu wanaongea tu pale kisimani.
nimemuuliza mwenyewe kanikatalia, kwa hiyo nilishindwa kuja kukwambia.
Unachanganya.
Na leo tena nimekuja kupewa taarifa hizo hizo na Rose.
Mima. Mima, naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini Mima. Hivi mimi nilikukataza nini wewe? Eh? Nilikukataza nini? Na nilikwambiaje kuhusu masuala hapa kijijini? Si nilikwambia mimi sitaki mazoea na watu hapa kijijini? Kwa nini hutaki kunisikia wewe mtoto? Niseme vipi mimi? Niongee vipi kuhusu nyinyi watoto hapa mtaani? Eh? Naongea kila siku kitu kimoja. Sitaki mazoea na watu wa kijijini yoyote yule, awe wa kike, awe wa kiume. Haya, umeshaenda kutafuta marafiki, umeshaenda kutafuta mashoga, washakupa habari. Unazikusanya habari unazileta hapa nyumbani. Unazikusanya habari vijijini huko mitaani, unazileta hapa nyumbani. Sitaki Mima. Sitaki mnichanganye kichwa changu. Mimi ni kama mzazi wenu. Naomba mnisikilize ninachokiongea. Sitaki mashoga, sitaki marafiki. Unaenda kuchota maji, unarudi hapa nyumbani. Umenielewa Mima? Tena nisikilize, ukinyanyua mguu wako hapa kwenye mkeka, hayo mambo uyaache hapa hapa. Sasa nikusikie tena unayaongea maswala haya. Nikusikie, unakiona kidole hichi, utanijua mimi nani. Kama mimi ni mama yako au sio mama yako. Tena hapa naomba uondoke ufanye kazi zako ndani. Mtoto gani usiosikia wewe ukiambiwa kitu hutaki kunielewa? Sijapata kuona mtoto asiosikia kama huyu. Watoto hamuelewi. Kila siku naongea kitu kimoja. Eh? Raha ya mtoto mwambie kitu aelewe, mwambie kitu. Sitaki mazao na watu wa kijijini. Mimi watu wa kijijini hapa nawajua. Siri zangu nyingi wanazijua hapa mtaani. Hapa kijiji chetu wanajua mambo yangu. Hawa wakishakuwa na ushirikiano na vijana wa hapa kijijini, watapata habari zangu zote. Na mimi jambo hilo ndo silitaki, na nitapigana nalo mpaka nilijue mwisho wake.
Ah, binti, wewe unajifanya mjuaji sana kwenye hiki kijiji, si ndio eh?
Na unajifanya kwamba wewe ndio unajua sana kutoa maneno ya huku kuyapeleka huku, kutoa ya huku kuyapeleka huku, na umbea umbea wako. Sasa kwa taarifa yako, nilichokupigia kipindi kile kilikuwa cha mtoto. Na tunasema nikusaidia mgeni wa kijiji. Sasa saizi hapa hakuna atakaye kusaidia. Tuko mtu mbili tu, yani mimi na wewe. Sasa leo nimekubamba sijakubamba? Wewe. Ah, unajifanya umenikimbia? Hapo hata hujanikimbia. Kwanza umekimbia kwa mbio za kawaida. Mimi nakutokezea huko huko unakoenda. Na kwa taarifa yako, safari hii lazima nikumalize kwa sababu unajifanya mjuaji sana kwenye hiki kijiji. Na unatupa wakati mgumu wewe. Unatupa wakati mgumu. Sasa lazima nikufuate huko huko uliko.
Kwa unachosema cha kweli.
Cha kweli kabisa, matatizo yao yapo kibao tu kijijini.
Kiukweli mimi mwenyewe ingekuwa enzi zangu hapa mimi ya matatizo ningeyatatua. Lakini kipindi hichi mimi mwenyewe nina matatizo. Yaani hapa kiujumla matatizo juu ya matatizo. Jamani. Yaani kuna muda mimi mwenyewe nafikiriaga sana hiki kijiji. Jamani.
Yasha.
Hey.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi